Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Ebana, mambo vipi? Leo tuko huku Mabatini, mtaa wa Nyerere B. Tumekuja kuzungumza na mwenyekiti pamoja na wajumbe wake. Kuna kamati mbalimbali ambazo ziko katika serikali hii. Kuna kamati ya maafa, kamati ya ulinzi na kamati ya afya pia. Kwa hiyo tutazungumza na wajumbe, tutaongea pia na mwenyekiti, atatuambia toka wamechaguliwa ni vitu gani wamefanya na mikakati gani ambao wanayo. Karibu sana. Hii ni BM Online TV, mimi ni Karen Torres Momanyi.
Natumaini nami naungana na wananchi wa mtaa huu kwanza kwa kuwapongezeni kwa kuweza kupita bila kupingwa kwenye uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 24 mwezi wa 11. Nami naongeni mkono, makofi tuwapongeze. Sambamba na hilo, leo ilikuwa ndio siku rasmi ya kuja kuwatambulisheni kwa wananchi wa mtaa huu. Najua mkutano umepangwa karibu mara tatu, lakini hali ya hewa haikuwa rafiki, nao tunamshukuru Mungu kwa kutuletea mvua ili tuweze kupunguza makali ya maisha kwa kupata chakula kingi na bei itazidi kushuka. Alikuwa aje mtendaji kufanya kazi hiyo au mtendaji wa mtaa, lakini tukumbuke mtendaji wetu wa mtaa aenda kufanya mtihani wa chuo kikuu huria Dar es Salaam, na mtendaji wa kata anaumwa, lakini kanituma kama bosi wake nije nifanye kazi hiyo. Na mimi naomba ridhaa kwenu kwa muda huu mfupi niweze kuwatambulisha na kuwakabidhi rasmi viongozi wetu wa mtaa huu kwenu, muweze moja kwa moja kuanza nao kazi pamoja. Walianza kazi mapema, lakini vyema sasa tuwatambulishe rasmi. Mwenyekiti na jopo lako, karibuni mbele. Jamani, hata makofi hao wamepita bila kupinga. Hawa ndugu zangu ndio viongozi wetu wapya wa mtaa wetu wa Nyerere B. Umeona kuna sura ngeni, kuna sura mpya. Pia vile vile kuna wakina mama. Kumbe wakina mama mnaweza, wapeni vigeregere wakina mama. Zamani tulikuwa tunasema wakina mama wakiwezeshwa wanaweza. Kumbe wakina mama hata bila kuwezeshwa wana nini? Wanaweza. Na kuna siku niliongea na viongozi mabalozi wa Chama cha Mapinduzi na makada wa Chama cha Mapinduzi, nikasisitiza kwamba wanawake jitokezeni kwa wingi kugombea nafasi za uongozi kwenye mitaa yetu, hata kwenye kata. Watu 2020 ibukeni kwenye udiwani, tupambane juu kwa juu kule, mnaweza. Kwa hiyo basi, kwa heshima na taazima, naomba mjumbe mmoja mmoja uweze kujitaja jina lako na kuzungumza ambao mawili matatu kama unayo. Karibu.
Asante Mheshimiwa Diwani. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Steven Mkama, mjumbe wa kamati serikali ya mtaa Nyerere B. Ndugu zangu wana Nyerere B, Nyerere B hujengwa na itajengwa na wana Nyerere B, lakini Nyerere B itabomolewa na wana Nyerere B. Na sitegemei kwamba Nyerere B itabomolewa, bali itajengwa. Basi naomba ushirikiano wenu kwa ajili ya maendeleo ya Nyerere B. Asanteni.
Makofi bwana. Karibu bwana.
Asante mheshimiwa kunipa nafasi hii kwa kupa ushirikiano wenu wadogo marahaba. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Suwaina Wilson Mashuka, ni mjumbe wa mtaa wa Nyerere B. Kwa ushirikiano wenu naomba mtuunge mkono kwa kuiongoza mtaa wa Nyerere B. Asanteni.
Makofi kwake. Anayefuata.
Nyerere B safi! Kina mama oye! Kina baba unguruma! Kina baba safi! Asanteni. Kwa jina naitwa Fatuma Juma Machemba, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nyerere B. Ndugu Zangu Wananyerere B wenzangu, tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kujenga mtaa wetu. Tunatakiwa tushirikiane ili tuweze kujenga mtaa huu, tuuboreshe kwa pamoja. Viongozi peke yake hawawezi. Tunaomba ushirikiano wenu ili tuweze kuleta maendeleo katika mtaa huu. Asanteni.
Nyerere B safi. Wakubwa shikamoni. Ndugu zangu marahaba. Mimi kwa majina naitwa Winifrida Theonesti, ni mjumbe wa kamati ya mtaa huu wa Nyerere B. Ndugu zangu wananchi wa mtaa wa Nyerere B, muda wa siasa umekwisha. Sasa hivi ni kazi tu, kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais inavyosema. Sisi ni viongozi sasa tunaotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa sisi ni viongozi wa wananchi wote, iwe chama chochote, dini yoyote, kabila yoyote, tushirikiane kwa pamoja ili tulete maendeleo kwenye mtaa wetu wa Nyerere B. Kama tulivyoshirikiana kwa awamu iliyopita, tulibeba mawe, tulisomba mchanga, tulibeba kokoto, tulitengeneza barabara, tukachangia ofisi. Hivyo niwaombe wananchi wenzangu, tutakapoitana kwamba jamani, kuna kamchango kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wetu, tunahitajika kubeba mawe, mchanga, tujitokeze kama tulivyojitokeza katika awamu iliyopita ili tulete maendeleo katika mtaa wetu wa Nyerere B.
Na ambaye atapinga kusema sana siwezi, ajaribu tu, atauona mfano mzuri. Baada ya hayo, ndugu zangu, nafikiri ni mimi niliyekuwa naongea ongea hapa, lakini tu yale ambayo nilikuwa na sita na nilikuwa napata kigugumizi, nitaanzia wapi na niyaseme vipi? Bahati nzuri kabisa mwenye nayo kaja.
Ndugu zangu, hawa viongozi ndio watahudumu, watakaa madarakani kwa muda wa miaka 5. Naomba tuwape ushirikiano. Pia vile vile nataka nizungumze mambo machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusifanye kazi kwa mazoea.
Sawa kabisa.
Tufanye kazi kwa kufuata utaratibu, kanuni na sheria. Tukifuata hivyo, mtaa wetu utaenda vizuri. Tengeneza mfumo shirikishi, kuwashirikisha wajumbe wako, kuwashirikisha wananchi katika shughuli mbalimbali za amani, utulivu na maendeleo. Wewe usije ukawa ndio umeota mapembe wewe na wajumbe wako, sababu mmepita bila kupingwa. Kazi yenu ni kwenda kuwatumikia wananchi. Nyie ni watumishi, sio watawala. Naomba mlifahamu na msigeuze ofisi yetu ya serikali ya mtaa kuwa sehemu ya chanzo cha mapato kwa kujinufaisha nyie wenyewe. Haya siyazungumzi hapa tu, nimeanza kuyazungumza kule Mbugani B, nayazungumza hapa na ninakwenda Nyerere. Tusifanye kazi kwa mazoea kwamba sisi tumepita bila kupingwa tukaota pembe. Hapana. Na ofisini kutakuwa na utaratibu wa kuhudumia wananchi, sio mwende mlundikane pale. Wakati tunajaza fomu ilikuwa inajieleza, pamoja na kuomba nafasi husika, uwe na kazi yako ambayo inakupatia kipato halali, si ndio?
Kweli kabisa.
Sio ofisi wapatie kipato halali.
Naitwa Elias Lugonda, mwenyekiti wa Mabatini Nyerere B. Leo nilikuwa na kazi kubwa ya kutambulisha kamati mbalimbali ambazo zitafanya kazi chini yangu mtaa wa Nyerere B. Nikianza na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa. Ninaye wa kwanza Steven Mkama ambaye ni mjumbe wa kamati yangu ya mtaa. Nina Fatuma Machemba, mjumbe wa kamati yangu ya mtaa. Nina Wini mjumbe wa kamati yangu ya mtaa. Nina Rehema Masudi, Rehema Huseni mjumbe wangu wa kamati ya mtaa, na Fatuma
Hussein. Sulaina Mashuka.
Suraina Mashuka mjumbe wa kamati yangu ya mtaa. Mwingine nina Fatuma mjumbe wa kamati yangu ya mtaa. Lakini vile vile nina kamati mbalimbali ambazo zitafanya kazi chini ya mwenyekiti wa mtaa.
Nina kamati ya maafa pande zote mbili, mashariki na magharibi. Mwenyekiti ni
Marago.
Rehema Marago, katibu ni Maria Mpono.
Maria Mkono. Sawa.
Nina kamati ya afya, nina kamati ya afya ambayo iko chini ya Bwana Sadiki Masudi. Nina kamati vile vile kamati ya elimu inayoongozwa na Ismaili Mohamedi. Nina kamati mbalimbali ambazo zote zinafanya chini ya uongozi wa ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Baada ya hapo basi nawashukuru sana wananchi wale ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Tutakuwa pamoja katika kulisukuma hili gurudumu la maendeleo. Mimi nafikiri baada ya hayo, ndugu mtangazaji, mimi nafikiri naishia hapo kwa leo. Asante sana.
Okay, asante mwenyekiti. Huyo ni mwenyekiti ametutajia kamati ambazo zipo, nadhani mmezisikia.